Wasomi hai asubuhi, mwamba mbio mbio anawahi interview ya kazi. Akakipamia hiki kidada hapa. Kidada akamwambia, kaka samani, naomba unisaidie. Viatu vyangu vimekatika na siwezi kutembea peku. Naomba unistiri nipate viatu vingine. Mwamba akamwambia bidada, mimi niko mbio mbio huko naenda kuforce. Bidada akasisitiza sana anataka msaada. Akatoa namba ya kiatu akampa mshikaji. Mwamba ikabidi akimbie kunako duka la karibu hapa kama vipi, amsaidie ubidada apate viatu vingine tuendelee na utaratibu wake. Amefika hapa dukani, pesa alionao mfukoni ni kidogo, viatu vinauzwa bei mbaya kweli. Mwamba akaanza kulalamika, unajua endapo kama hutanisaidia nikavipata hivi viatu, naenda kuachana na mwanamke ambaye nimemvisha pete na natarajia kumuoa. Ni siri kama mwanaume mwenzako. Mwamba akampunguzia bei, ikabidi Mwamba avirudishe viatu kwa bidada. Amefika akampa viatu bidada mbio mbio huko anakimbia. Bidada anataka kumjua zaidi, Mwamba akasema sina muda, tutafutana wakati mwingine tena, mimi nawahi. Akamuuliza jina nani? Mwamba akasema naitwa Jose Daniel. Bidada akamwambia kila la heri, Mungu akusaidie huko na kwenda kuforce mazingira ya kazi. Sasa huko ofisini ambako Mwamba alikuwa anakimbia kuelekea, tayari watu wameshafika huko. Yani ni kwamba Mwamba ameshachelewa, watu kibao wameshaingia huko, kila mtu ameshikilia CV yake tu anaitaka kazi. Sasa kuna mchizi anaitwa Paul. Paul alivyoingia hapa, wakati amekaa naye kifoleni cha kusubiri, mara kuna bidada ambaye ndo kama HR hapa ni mwajiri, amepita hapa na waona vipi bwana, kumbe wanajuana na Paul. Ni goma lake la kitambo alipotezana. Hey, naona kuja hapa unatafuta nini? Mwamba anasema mimi nimekuja kwa ajili ya interview, nimesikia kuna nafasi ya kazi hapa. Bidada akamwambia wow, sasa kama naona unataka huu mchongo rahisi sana, hebu ingia ofisini kwangu huko. Sasa Paul amechelewa kuja, kuna wana kibao wamekuja hapo muda wamekaa foleni. Wakamwambia bidada, sio kweli bwana, hii hautendi haki. Sisi tumekaa muda mrefu, huyo amekuja sasa hivi unamwambia ingia wakati anatakiwa kae tusubiri sisi kwanza tuhudumiwe. Akaambiwa wewe, kwani hii ni mahakama hadi unadai haki? Sasa sikiliza, kama unataka haki hapa tutendi haki, ondoka ukatafuta ofisi nyingine itakayokutendea haki. Bwana ikabidi wewe wapole tu amsikilize huyo bidada, maana kugombana na bosi basi muda si mrefu ni lazima utauponza tu. Paul akaanza kujieleza kwa bidada, unajua hii kazi naitaka, elimu yangu unajua, hilo ndo faili langu, unaweza ukaangalia ukaona CV yangu na wafaa sana. Bidada akamwambia as long as umeniambia kuwa unaweza ukaperform kwenye hii kazi ambayo unaitafuta, sio mbaya. Sisi wenyewe tulikuwa tunahitaji sana mtu ambaye ana weledi kama wewe. Bidada ikabidi arudi kwa wao wengine waliokuwa wamekaa kifoleni, akamwambia mwenyewe kusanyeni kwanza mafaili yenu, alafu tutawapigia simu baada ya kuangalia CV yenu. Mwamba akakusanya ile akasema sio sawa kiukweli, ulichokifanya umeonyesha kabisa au sio mtenda haki kabisa. Akaambiwa nenda akatafute haki huko mbele ya safari. Ikabidi wana waziache CV wakatafute maisha mengine. Mara yule mshikaji wetu alomsaidia bidada kule kununua viatu naye amefika, kumbe alikuwa anakuja kwenye ofisi hii hii. Alivyofika amechelewa kweli. Mimi nilisikia kuwa mnatangaza kuna nafasi ya kazi kwa, akaambiwa ushachelewa tayari. Hiyo nafasi tayari ni kama imeshapata mtu. Mwamba akasema lakini ungeangalia CV yangu.